Nakupa sifa tatu za mwanaharakati anayempigania Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni haki na ukweli. Mwanaharakati anapozungumza ukweli huwachoma wajinga wanaomwabudu shetani, na wao hupanga njama za kumfunga gerezani, na wakifanikisha kumfunga gerezani hufanya sherehe asubuhi, mchana, jioni na usiku. Wakati mwanaharakati huwa analigeuza gereza kuwa msikiti au kanisa kwa kufanya ibada asubuhi, mchana, jioni na usiku, na Mwenyezi Mungu humjaza nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya, upendo, amani anavimiliki na furaha tele. Sifa ya pili, wajinga hupanga mbinu za kumua, wakizani wanamkomoa. Kumbe mitume na manabii wote hawakupenda kuishi hapa duniani. Walitaka wakamilishe kazi yao haraka, warudi peponi kwa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yasiyo na chuki, wivu na roho mbaya. Wao wanapomua hufanya sherehe, kumbe yeye anafurahia kwenda kuenjoy maisha ya milele, na wao hubaki duniani na walichonacho. Wanakufa kwa magonjwa, kwa kutabika, na vile walivyo navyo vinawatesa, na hata walivyoviacha waliowaachia vinawatesa. Sifa ya tatu ya mwanaharakati, utapanga njama za kumpola kila kitu, ukizani utamuua kwa njaa, kumbe mwenzako hata kwa chai na mandazi mawili, kwa maharage na mkate, anashiba, anapata nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya na afya njema kabisa, kwa sababu hali chakula kama wewe unavyokula, yeye huvigeuza hivi kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo, anakula uzima. Wewe kula mapiza yako, mavinono yako ya rushwa, lakini mwisho wa siku utambulia magonjwa tu na utateseka kitandani. Hizi ndio sifa tatu za mwanaharakati anayempigania Mwenyezi Mungu hapa duniani. This is Mambas 24 TV. We live your life, man. Haikwepeki. Nakupa sifa tatu za mwanaharakati anayempigania Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni haki na ukweli. Mwanaharakati anapozungumza ukweli huwachoma wajinga wanaomwabudu shetani, na wao hupanga njama za kumfunga gerezani, na wakifanikisha kumfunga gerezani hufanya sherehe asubuhi, mchana, jioni na usiku. Wakati mwanaharakati huwa analigeuza gereza kuwa msikiti au kanisa kwa kufanya ibada asubuhi, mchana, jioni na usiku, na Mwenyezi Mungu humjaza nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya, upendo, amani anavimiliki na furaha tele. Sifa ya pili, wajinga hupanga mbinu za kumua, wakizani wanamkomoa. Kumbe mitume na manabii wote hawakupenda kuishi hapa duniani. Walitaka wakamilishe kazi yao haraka, warudi peponi kwa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yasiyo na chuki, wivu na roho mbaya. Wao wanapomua hufanya sherehe, kumbe yeye anafurahia kwenda kuenjoy maisha ya milele, na wao hubaki duniani na walichonacho. Wanakufa kwa magonjwa, kwa kutabika, na vile walivyo navyo vinawatesa, na hata walivyoviacha waliowaachia vinawatesa. Sifa ya tatu ya mwanaharakati, utapanga njama za kumpola kila kitu, ukizani utamuua kwa njaa, kumbe mwenzako hata kwa chai na mandazi mawili, kwa maharage na mkate, anashiba, anapata nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya na afya njema kabisa, kwa sababu hali chakula kama wewe unavyokula, yeye huvigeuza hivi kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo, anakula uzima. Wewe kula mapiza yako, mavinono yako ya rushwa, lakini mwisho wa siku utambulia magonjwa tu na utateseka kitandani. Hizi ndio sifa tatu za mwanaharakati anayempigania Mwenyezi Mungu hapa duniani. This is Mambas 24 TV. We live your life, man. Haikwepeki.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo.
Fanya hapa ni uhaini, ni siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.